Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Kusema kweli, mimi hapa nilipo nimejawa na furaha kwa kuona mahabaibu hawa katika kuja kulihitimisha jambo la mzee wetu, shekhe wetu, rafiki yetu Alhaj Sheikh Ramadhani Sungu. Baadhi yao watastuka kidogo baada ya kusema Alhaji. Hilo naomba mlikubali. Mimi ni mmoja katika viongozi wa taasisi za hija ambazo mara nyingi tunakuwa tunasafiri safiri sana. Sheikh Ramadhani ni mwenzangu katika mambo mengi, ni mlezi wangu, ni mshauri wangu katika mambo yangu yote, hasa yanayohusu mambo ya kidini. Sasa siku ya siku katika masiku yangu zilikuwa safari za hija, alikuja kwangu kwa sababu ya maradhi fulani fulani alimpitia wakati fulani, akasema kwa hali yangu ninavyoiona ni kuombe ndugu yangu, rafiki yangu, nakupa amana yangu hii ukanifanyia ibada hii. Naamini wengi wenu mtakuwa ni wageni wa hili, lakini alikuwa ni mtu wangu wa karibu na ndiye aliniamini mimi kwenda kumfanyia hiyo kazi. Basi tambueni kwa wale ambao pengine mlikuwa mnaazimia kwenda kumfanyia ibada hii, naamini katika vijana wake Sheikh wako ni watu ambao waliokuwa na hali nzuri na ni ruhusa kwenda kumfanyia mtu ibada. Basi tulimtekelezea shekhe wetu Sheikh Ramadhani, mwenzangu, rafiki yangu, mlezi wangu, mshauri wangu wa karibu. Sina la kuongeza sana baada ya haya yaliyoongelewa na mabwana. Said Jafar, wewe unafahamu sana mambo ya kikwetu huku. Nikuombe tu kwa sababu ya mambo yalivyo na hali zilivyo kwa siku hii ya leo, mtanipa mimi ruhusa niweze kuondoka katika kikao chetu. Tumemaliza kuhitimisha, tumemtaja shekhe, tumemzuru shekhe. Tunachokisema ni kwamba Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Shekhe kuna mambo mengi sana ameniambia na amenishauri, na tukishauriana naye katika mambo ambayo kwamba yamekuendesha mipango yetu hii ya kidini. Siku ya msiba nilikuwa mahala mbali ambako ndani ya nchi hii, lakini hapafikiki haraka kuweza kutoka huko kuja huku, ilikuwa ni shida kubwa kuweza kufika siku ile. Nilikabiliwa na mambo mazito, nikasema kwamba insha Allah siku ya 40 yake namuomba Mwenyezi Mungu anihudhurishe, na mimi leo nimehudhuria, na kwa bahati nzuri nimekuja kukutana na watu wema, na insha Allah tunasema kwamba hawa watu wote waliohudhuria hapa na hii meza yetu tulionayo hapa ya masharifu, kutokana na kikao chetu hiki, basi mzee wetu tuwe na imani kabisa kwamba Mwenyezi Mungu atamweka mahala pema. Sifa zote zilizotajwa, kazi alizozifanya, basi sadaqatun jariya inaendelea na tunaamini kwamba itaendelea mpaka mwisho wa mambo insha Allah. Kwa hali hiyo basi kama walivyotangaza toka mwanzo mabwana kwamba kuna misiba iliyotokea katika vijiji vyetu mbalimbali. Moja ni katika kijiji chetu, ndugu yetu mnamfahamu sana Abubakar Mapesa ameondokewa na mdogo wake kabisa. Kwa hiyo inshallah sisi tutaomba radhi kwa sasa tuweze kutoka na kwenda kuhudhuria katika mazishi hayo, na insha Allah tunasema kwamba mzee wetu apumzike mahala alikopumzika, Mungu amweke kwa salama na amani na ampe daftari lake kwa mkono wa kulia, na insha Allahu taala kama kuna mazito Mwenyezi Mungu amuondolee. Lakini pia wasia ambao Tuliosikia kutokana na mashehe zetu hapa kwamba tushikamane, hasa vijana wake shekhe, vijana kwa maana ya wanafunzi pamoja na vijana wake wa tushikamane vizuri kama tulivyokuwa tunakwenda mwendo wetu, basi tuendeni vile vile, tupendane kwa dhati ili tuendeshe jambo letu hili la kidini insha Allah. Mzee wetu Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema, na insha Allah na sisi tuweze kufuata mwendo ule wa shekhe wetu Sheikh Ramadhani Musa Sungu. Kwa haya machache, mimi nimrudishie Saidi Mike ili kwamba tuendelee na shughuli yetu. Nashukuru sana. Nashukuru.